Daktari Samia Suluhu Hassan, nitumie nafasi hii kukaribisha sana Dar es Salaam na nikushukuru sana kwa namna ambavyo unaendelea kuliongoza taifa letu, lakini kwa namna pia ambayo unaendelea kuupendelea kwa dhati kabisa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, nikupongeze sana kwa siku ya jana ukiwa pale Kwara kwa ndugu yangu Abubakari Kunenge. Maelekezo uliyoyatoa kwetu wa Dar es Salaam yalikuwa ni faraja kubwa sana, na hasa katika kutusaidia kupunguza msongamano wa malori hapa kwetu Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa namna ambavyo umeendelea kuwa imara mno. Kila tukikuangalia tunaona unazidi kuwa imara kuliko jana, pamoja na mambo mengi ambayo yapo katika taifa letu, lakini hakika wewe Mungu wa mbinguni tunamshukuru sana kwa namna anavyokulinda na kukupigania. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Inawezekana wapo wachache ambao wangetamani kukuona umetetereka, lakini Mheshimiwa Rais, naomba nikuthibitishie jopo kubwa la viongozi wa dini walioko hapa pamoja na Dar es Salaam tusio na dini, tunazidi kukuombea heri ili uendelee kupaa vizuri na uendelee pia kuliletea maendeleo makubwa taifa letu na hasa pia mkoa wetu wa Dar es Salaam. Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, unakumbuka vizuri sana kwamba hapa ilikuwa ni stendi ya zamani kabla haijahamia kule Mbezi. Taarifa ya katibu mkuu imeeleza kwamba hapa kuna maduka si chini ya 2060 na kituo hiki Mheshimiwa Rais kimejengwa kwa si chini ya dola milioni 110, pesa ambazo wewe Mheshimiwa Rais umetafuta uwekezaji katika taifa na katika mataifa mengine ili waweze kuwekeza, jambo ambalo litakuwa na tija kwetu, lakini jambo ambalo pia litakuwa na tija kwa Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na pengine hata duniani kote kwa ujumla wake. Mheshimiwa Rais, wakati wale wapangaji 400 wakiwa wamefika hapa, walionyesha wasiwasi kwa mambo kadhaa ambayo kwayo naomba niyatolee maelezo mafupi kwa muda wa dakika moja. Moja, walikuwa na wasiwasi kuhusu umeme katika kituo hiki, kama unaweza kuwa rafiki wa wao kuendelea kuwa wafanyabiashara katika kituo hiki kikubwa. Mheshimiwa Rais, naomba niwaeleze wana Dar es Salaam leo kwamba kituo hiki kinatumia megawati 100, kinatumia megawati 1.7 kwa sasa, megawati 1.7. Lakini wapangaji wote watakapokuwa wameingia, Mheshimiwa Rais, kitatumia megawati 4. Na sisi Mheshimiwa Rais, katika mkoa wa Dar es Salaam wote kwa ujumla wake tunatumia megawati 678, yakiwa ni matumizi ya juu kabisa kuliko mkoa mwingine wote Tanzania. Kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Rais, tuna miradi karibu mitano au minne inayoendelea hapa Dar es Salaam, moja ikiwa ni kuendelea kujenga njia ya kusafirisha umeme wa kilovoti 220 pamoja na kutengeneza kituo cha kupozea umeme pale Ununio pamoja na hapo Mabibo. Ni vituo Mheshimiwa Rais vinavyotengenezwa kwa zaidi ya bilioni 250. Lakini ombi hili Mheshimiwa Rais tulileta kwako kwamba ukuaji wa uwekezaji unazidi kukua kwa kasi Dar es Salaam, na kwa mantikio tunahitaji umeme himilivu ambao ndio kitakuwa ni kivutio kikubwa kwa uwekezaji. Mheshimiwa Rais, naomba niwatoe mashaka wale wote ambao watafanya biashara hapa kwamba TANESCO chini ya ndugu yangu Twange ambaye alikuwa ni mkuu wangu wa wilaya hapa hapa Dar es Salaam wamejipanga, na chini ya usimamizi wako Mheshimiwa Rais, kwa fedha ambazo umezitoa, tunakuthibitishia kwamba umeme haitakuwa tatizo kwa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, wafanyabiashara hawa pia walionyesha mashaka kwamba je, wananchi wanaokuja kununua bidhaa hapa watafikaje fikaje? Mheshimiwa Rais, naomba nitoe maelezo mafupi sana pia kwa nusu dakika tu. Wewe Mheshimiwa Rais, kama unakumbuka vizuri, umetupatia fedha nyingi za kujenga barabara za mabasi yanayokwenda kwa kasi. Hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Rais, tuko fezi ya nne, ambayo fezi hii ya nne inaanzia kule Moroko kule mjini kabisa inakwenda mpaka Tegeta. Jumla ni kilomita 30.1.
na inajengwa kwa zaidi ya bilioni 255. Lakini Mheshimiwa Rais, pia kuna hiki kipande kinachotoka Mwenge kilomita 4 kuja hapa Ubungo ambacho ndicho pia kitatumika kwa kusaidiana na hiki kipande cha BRT1 kuleta wale wote wanunuzi na wafanyabiashara kwenye kituo hiki. Mheshimiwa Rais, tulipokulalamikia kuhusu foleni kubwa katika barabara hii inayokwenda Mbezi, ulitoa maelekezo yafuatayo kwamba TANROADS watangaze kwa haraka sana kandarasi anayeweza kujenga barabara kilomita 5 kutoka hapa Ubungo mpaka pale Kimara ili kwenda kuunganisha zile barabara zingine 8. Mheshimiwa Rais, barabara hii ya kilomita 5 sasa iko zaidi ya asilimia 60. Mkandarasi amejenga chemba 280 zinazoachana kwa mita 35 na inatengenezwa kwa zaidi ya bilioni 83. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wenzangu wa Dar es Salaam ninakushukuru mno na naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Maswali makubwa Mheshimiwa Rais amekuwa kama barabara zimekwisha kamilika. Kwa mfano hii barabara ambayo inakwenda Mbagala ambayo imetengenezwa kwa kilomita 20.3 kwa zaidi ya bilioni 217. Mheshimiwa Rais, nikushukuru wewe kwa maelekezo uliotoa kupitia Wizara ya TAMISEMI kwamba sasa ni muda mwafaka wa kupatikana wabia wanaoweza kuendesha huduma za mabasi katika barabara hizi. Mheshimiwa Rais, barabara Mbagala tarehe 15 ya mwezi wa 8 yataingia mabasi 99 ambayo ndio yatakuwa yanatoa abiria kule kuwaleta pia katika njia hizi zingine. Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Lakini hii barabara Mheshimiwa Rais inayotoka Mbezi ya Kimara kwenda mpaka kule gerezani yataingia mabasi 250 ifikapo tarehe 1 mwezi wa 10. Kwa sababu hiyo Mheshimiwa Rais, na kuthibitishia kwamba tutaendelea kusimamia ili kuhakikisha mambo yote yanakwenda vizuri. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, nimshukuru sana ndugu yangu Profesa Kitila Mkumbo. Yeye amekuwa na ushirikiano mkubwa sana kwetu wa Dar es Salaam katika kufanikisha jambo hili. Mkuu wangu wa wilaya ya Ubungo pamoja na wenzake wote akiwemo mkurugenzi wamekuwa na msaada mkubwa sana katika kusimamia haya yote. Mheshimiwa Kitila sasa anagombea tena ubunge. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Najua leo mpo Mheshimiwa Rais, nilikuwa nasoma kibonzo kimoja, anasema Mungu alifanya kazi kwa siku 6. Siku ya 7 akapumzika. Siku aliyopumzika ile, kile kibonzo kinasema shetani akaiba udongo akaenda kuwaumba wajumbe. Mheshimiwa Rais, tunamwombea huyu mzee wetu Kitila Mkumbo akakutana na wajumbe hawa na akamtendea yaliyo makuu ili aweze tena kuwa mbunge wa jimbo letu la Ubungo, na Mungu ambariki sana. Lakini Mheshimiwa Rais, wewe unagombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Sisi vijana wako tunakuombea kila laheri na tumejipanga vizuri kuhakikisha, na ndugu zangu kamati ya usalama mkoa naomba msimame. Tumejipanga na ndugu zangu hawa kwamba hakuna sauti yoyote itakayotikisa amani ya taifa hili na hasa hapa Dar es Salaam. Na tumejipanga kwamba kwa mtu yoyote yule ambaye anaweza kufanya majaribio, sisi hatutamjaribu bali tutafanya kweli. Kwa hiyo tunawaombea mjiamini na mjue kwamba mpo na vijana wakakamavu Dar es Salaam. Na kuna kijana mmoja nimesikia mahali anaongea ongea kidogo mahali. Mimi Mheshimiwa Rais, wale wengine sio saizi yangu. Wale naweza kufanya, naweza nikamuita huyu DC wa Kisarawe huyu Magoti huyu. Nikamwambia Magoti, wewe ulifanya kazi na huyu hebu tueleze mbona anajifanya mwadilifu sana? Magoti anaweza kuwa na profile kubwa sana la kutueleza, wala sio mimi. Mimi hadhi yangu ni kubwa mno Mheshimiwa Rais. Kuongoza jiji la Dar es Salaam sio mzaha. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia. Rais Samia. Asanteni sana.
Naomba tupige makofi mengi.